Hujambo mtazamaji wa TBC1, bila shaka wewe ni mzima. Karibu katika TBC Aridhio, utakuwa nami Elizabeth Mramba, na miongoni mwa yale ambayo utayasikia ni pamoja na soko la Kariakoo mkombozi kwa vijana.
Nilikuwa tofauti, kwa mfano nilikuwa nyumbani, nilikuwa sina kazi yoyote. Baada ya kuja hapa Kariakoo nimekuwa mtu mwingine kabisa.
Sauti ya umoja katika uchaguzi.
Pia naishukuru tume sana kwa mipango iliyopanga na mambo mbalimbali. Tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega katika kila hatua.
Mtazamaji, kwa upande wa lugha ya alama nashirikiana naye Protas Mwalongo, na fursa pia ya kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na anwani yetu huko ni TBConline. Karibu sana. Wagombea uteuzi wa nafasi ya urais na makamu rais kwa chama cha kijamii CCK na chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA wamekabidhiwa fomu na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la utoaji wa fomu hizo kwa vyama vya siasa ambavyo vimetoa wagombea wa nafasi hizo kwa ajili ya kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba 29 mwaka huu. Halfani Binde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kama ilivyo ada, wanaingia kwa namna yao. Mapema sana chama cha kijamii CCK kilimsindikiza mgombea wake wa urais David Mwaijojole na mgombea mwenza Masoud Ali Abdallah hapa INEC. Hawakupishana muda. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, wanachama wake wakiwasindikiza mgombea wa urais Salum Mwalimu na makamu wake Devota Minja. Hivi ndivyo walivyowasili. Zoezi la kukabidhiwa fomu likafuata.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Wagombea wenyewe wa vyama hivyo wanajinadi na vipaumbele vyao.
Sasa tunasema kwamba serikali ya CCK kwa ridhaa ya wananchi wakitupa kuongoza nchi hii, tutatengeneza yale mazingira ya kuwakata kodi au wafanyakazi na kuwajengea nyumba kwa wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo anaiona nyumba yake ile pale akistaafu na kuishi na familia yake. Na vivyo hivyo tuna mikakati kwa wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo, wachimba migodi, waandishi kama nyie.
Mabadiliko tunayoyatafuta lazima yaendane na mabadiliko kuanzia kwenye mifumo ya kisheria. Tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Kwa hiyo sitegemei mimi na mwenzangu kuwa na hofu yoyote, kuwa na woga wowote. Upya wetu, rekodi zetu, utendaji kazi wetu na historia zetu zinatuweka kuwa rais na makamu wa rais tulio huru kufanya maamuzi ya aina yoyote kwa mustakabali wa Tanzania, kwa sababu hatuna deni la mtu, hatuna hiana na mtu, hatuna hofu na mtu, hatuna yoyote wa kumlinda, na sisi hatuna yoyote tunayetaka tulinde.
Zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi kwa wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais bado linaendelea katika ofisi za INEC Njedengwa jijini Dodoma, ambapo sasa ni siku ya 4 tangu zoezi hilo lianze. Khalfan Binde, TBC, Dodoma.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka Watanzania kuepukana na watu wenye nia ya kuligawa taifa kwa kutumia kivuli cha uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Dr. Biteko amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 40 ya Dayosisi ya Kagera ya Kanisa la Anglikana. Mwandishi wetu Charles Mwebea ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka mkoani Kagera.
Maadhimisho ya miaka 40 toka kuanzishwa kwa Dayosisi ya Kagera ya Kanisa la Anglikana yanafanyika wilayani Ngara. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko ndiye kinara hapa na anatoa tahadhari juu ya uchaguzi mkuu ujao.
Uchaguzi ni tukio la mara moja, kamwe lisitugawanye tukachukiana tukatengenezeana uhasama kwa sababu ya uchaguzi, bali uchaguzi iwe nyenzo ya kutuleta kwa pamoja kama Watanzania, kama Wanangara, kwa ajili ya ustawi wetu wenyewe na vizazi vyetu vinavyokuja. Na kwa hiyo niwatakie kila laheri wale wote mtakaogombea, ombeni kwa ustaarabu, msitukanane, msivunjiane heshima.
Askofu wa Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Kagera Darlington Bendankeha Pamoja na kuelezea mafanikio ya dayosisi hiyo, anawataka waumini wake kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo.
Sisi sote inatupasa kutambua kwamba kura yetu ama kura zetu ndiyo nguvu ya mabadiliko, na hivyo natoa rai kwa Watanzania wote, twende kwa kishindo kuwachagua viongozi ambao watasimama katika zamu zao kwa miaka 5 iliyoko mbele yetu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwassa ameielezea dayosisi ya Kagera ya kanisa la Anglikana kama chachu ya ustawi kwa wakazi wa mkoa huo.
Kanisa la Anglican Kagera, mbali na huduma za kiroho, linatoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu. Lina shule lakini pia lina chuo cha afya kwa ajili ya kutoa elimu, mafunzo kwa wauguzi, lakini pia lina hospitali.
Dayosisi ya Kagera ya kanisa la Anglikana ilianzishwa mnamo mwaka 1985 baada ya kugawanywa kutoka katika dayosisi ya Nyanza. Charles Mwebea, TBC, Ngara, Kagera.
Naam, tugeukia ripoti nyingine ambapo shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limempa Rais Samia Suluhu Hassan tuzo maalum ya kutambua mchango wake katika kuboresha maslahi ya wafanyakazi hapa nchini. Tuzo ya TUCTA imewasilishwa na Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tumaini Nyamkohokia aliyeongoza ujumbe wa TUCTA uliofika Ikulu jijini Dar es Salaam hii leo. Aidha, TUCTA imesema inampongeza na kumshukuru Rais Samia kwa kutekeleza ahadi ya nyongeza ya mishahara ya watumishi wa umma, kupandisha madaraja ya watumishi wa umma pamoja na kuboresha mazingira ya kazi nchini. Na mtazamaji, wakati ukiyatafakari hayo, tuangazie ripoti nyingine ambapo wafanyabiashara vijana waliopo Kariakoo wamesisitiza vijana wenzao kuchangamkia fursa za kujikwamua kiuchumi zinazopatikana katika soko hilo ili waweze kujiajiri na kufungua milango ya ajira kwa vijana wengine. Ismail Bukdha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanangu, kazi kazi, ila kazi ya mtu lawama. Nakumbuka alivyosemaga mama, alajige kazi usige matumizi, kuna kazi za kuiga tusige kazi ya wizi. Hivi hatari wanangu, hatari sana, msikae mtaani wanangu, pambaneni wana.
Sauti za vijana wenye ndoto.
Kidogo afadhali afadhali, lakini bado hii kama ngazi tunapita, lakini mimi msanii huyu, yani ni yangu nifikie lengo langu kabisa ni hivyo, yani hapa najitafuta tafuta bado, yani hapa sijafika bado, yani bado nataka niende mbele zaidi.
Ndani ya soko la kimataifa Kariakoo, idadi ya vijana wajasiriamali inaongezeka kila uchao kujitafutia mkate wao wa kila siku. Mabinti wenye ndoto wakiwa na mapito tofauti, lengo likiwa ni ukombozi wa kiuchumi.
Mabadiliko yanabadilika vizuri tu, sasa hivi afadhali afadhali kidogo. Mtazamo mtu hata ukiolewa kupambana kufanya kazi ni lazima.
Nilikuwa tofauti, kwa mfano nilikuwa nyumbani, nilikuwa sina kazi yoyote. Baada ya kuja hapa Kariakoo nimekuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwenye maisha yangu naona.
Mimi hapa tuseme ni kama najifunza, mwanzoni nilikuwa siwezi, yani nasema siwezi kufanya biashara kwa sababu niko hapa na ninaendelea kujifunza. Hata kama nikitoka hapa kwa baadaye naweza nikafanya biashara yangu na mimi.
Vijana wanasema walijiamini, mitaa ikawaamini, walitia juhudi na matunda wanayaona.
Sababu nilipoingia hapo nilikuwa nauza mifuko kama unavyoona ushikaji hapo. Kala inaitwa Kariakoo, anajiu mtaani mtaani humu. Mwisho wa siku ndo kama hivyo tupo hapa na tunapambana yani. Kwa mabadiliko kama hivyo unavyoona nimetoka kwenye mifuko sasa hivi nauza hizi nguo za kulalia night dress.
Unaweza ukachukua viatu ukapanga barabarani ukapata pesa, lakini nyumbani masuala ya kusubiria kilimo inakuwa kazi kubwa sana. Kusubiria mvua zinyeshe, na sasa hivi hali yenyewe unaona ukame ni mkubwa.
Nimefika hapa mwaka 2021, kusema kweli Kariakoo imebadili sana maisha yangu.
Hapa wanawaita vijana wenzao kuzikimbilia fursa rukuki zilizojaa sokoni hapa.
Nawaambia mabinti wenzangu waje huku tupambane, kukaa sio vizuri.
Kuna kazi nyingi kama kuuza maji, kuuza mifuko. Ushaona kama unavyoona wanavyotembeza watu kama hapa, unaona?
Sio tu Kariakoo, hata kuna sehemu nyingine ukiachana na Kariakoo, ila tu mtu asikae nyumbani.
Wataalamu wanasema katika kuadhimisha siku ya vijana duniani, Licha ya kujadili changamoto zinazowakabili vijana, haswa ajira, ni muhimu vijana pia kujadili fursa za kujiajiri. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Ismail Bugdha, TBC.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kulea kizazi cha wataalamu watakaobeba mabadiliko na kushindana kwa ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Abubakari Hatibu Kisando ametuandalia ripoti zaidi.
Shirikisho la Walimu Zanzibar limempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa mafanikio makubwa ya elimu, hafla iliyojaza hamasa na shukrani iliyofanyika Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, kama ishara ya kuthamini jitihada za kuiboresha sekta hiyo.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kututengenezea mambo ambayo tunafikia upeo ambao kila mtu sasa hivi Zanzibar anasema ile iliyosema Zanzibar ni njema.
Makubwa ambayo yapo baina ya Wizara ya Elimu na mashirikisho yake ni mtaji mkubwa ambao tunahesabu ni sehemu ya mafanikio yanayopelekea kukua na kuimarika kwa sekta ya elimu kwa sasa.
Rais Dr. Mwinyi amesema lengo la serikali ni kujenga mfumo wa elimu unaokidhi mahitaji ya sasa na baadaye.
Imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha elimu inayotolewa katika ngazi zote za elimu nchini inakuwa bora. Ili kufikia lengo hilo, bajeti ya sekta ya elimu tumeiongeza kutoka shilingi bilioni 265 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 864. Hatua hii imeleta mageuzi makubwa ya maendeleo katika sekta hii.
Katika kuongezea motisha walimu, serikali imeongeza maslahi ya walimu kwa kuongeza mshahara pamoja na kuwapatia posho za likizo pamoja na malimbikizo mengine. Abubakar Khatibu Kisandu, TBC, Zanzibar.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema lengo la serikali ni kuona asilimia 30 ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje yanamilikiwa na Watanzania kwa njia ya ubia ama umiliki kamili. Rehema Sebabila na undani wa taarifa hiyo.
Maeneo maalum ya uwekezaji yanayohusisha eneo la Bagamoyo, Buzwagi, Kwala, Nala na kongani ya viwanda ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam yamenadiwa hapa kwa lengo la kuvutia uwekezaji kwa ajili ya mauzo ya nje. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo anasema uwekezaji katika maeneo hayo lazima uzingatie masharti yaliyowekwa na serikali ili kuleta matokeo ya haraka katika uchumi.
Tunaangalia vigezo kama vitano hivi katika kuchagua wawekezaji katika maeneo haya. Cha kwanza tunaangalia, tutawapa kipaumbele wawekezaji ambao watawekeza katika maeneo ambayo wataleta ajira nyingi kwa vijana. Lakini pili, maeneo ambayo yataongeza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa zake nje ya nchi.
Aidha, Profesa Mkumbo amesema serikali inaendelea kulinda biashara za wazawa ikiwa ni pamoja na kuwaongezea uwezo wa kuwa washindani wa kimataifa.
Kwenye ilani ya CCM mwaka huu tumeanzisha mfuko maalum ya kuwezesha Watanzania kuwekeza. Kwa hivyo ilani yetu imeelekeza hivyo, na inshallah tukichaguliwa mwezi Oktoba tutakuwa na mfuko maalum wa uwekezaji kwa Watanzania.
Gilead Teri ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania TISEZA, anabainisha sekta 10 za kipaumbele katika kongani hizo.
Tunategemea sekta ya madawa, sekta ya pamba pamoja na viwanda vya nguo, tunategemea sekta ya karatasi pamoja na vifungashio, tunategemea sekta ya mpira pamoja na bidhaa mbalimbali za mpira, tunataka viwanda vya magari, tunataka viwanda vya pikipiki, boti pamoja na matrekta, tunataka viwanda vya mashine ndogo ndogo ambazo zinahusika kwenye kilimo. Tunataka pia viwanda ambavyo vinaongeza thamani mazao ya kilimo.
Baadhi ya wafanyabiashara na wadau wa sekta ya fedha wanasema mpango huo ni muhimu ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kuongeza ushindani wa kibiashara.
Endelea kupanua viwanda vyetu na kuongeza thamani mazao yetu ya kilimo. Unaona ni wageni watatoka nje kuja kuongeza mazao ya kilimo, nani thamani ya mazao yetu.
Wameelezea fursa zilizopo, na sisi katika upande wa uwekezaji ni kuwasaidia katika mitaji aidha ya kuwekeza kwa viwanda, Kununua mashine, mitambo, lakini kuwaunganisha na mnyororo wa thamani.
Baadhi ya vivutio vilivyowekwa ili kuvutia uwekezaji katika maeneo hayo ni pamoja na ardhi ya mradi kutolewa bure, mitambo na mashine kuingizwa nchini bila kodi ya ongezeko la thamani VAT, leseni na vibali vyote kutolewa ndani ya saa 24 pamoja na miaka 10 ya msamaha wa kodi ya mapato kwa kampuni za EPZ. Kutoka Dar es Salaam, Rehema Sebabili, TBC.
Licha ya juhudi za kupanda miti katika safu za milima ya Uluguru mkoani Morogoro zinazofanywa na serikali pamoja na wadau wa mazingira, lakini imebainika kuwa baadhi ya wanajamii wanaoishi pembezoni mwa milima hiyo wamekuwa wakihujumu jitihada hizo kwa kuikata na kuichoma moto ili kuandaa mashamba. Remi Yasinti kutoka mkoani Morogoro ametuandalia taarifa kwa kina.
Milima ya Uluguru licha ya kupendezesha mkoa wa Morogoro, lakini pia imekuwa chanzo cha maji kwa baadhi ya mikoa ya kanda ya mashariki. Ili kulinda uhai wa milima hiyo, wadau wa mazingira wamekuwa wakipanda miti mara kwa mara, lakini juhudi hizo zimekuwa zikirudishwa nyuma na wananchi.
Tumekuwa tukipanda miti katika milima Uluguru, lakini ile miti imekuwa haileti wananchi hawapokei vizuri hilo wazo, na wakati mwingine wanafanya juhudi za kuhujumu ili hiyo miche au hiyo miti isiweze kukua. Na baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu tukagundua kwamba wananchi wanafanya hivyo kwa sababu pia wana changamoto ya ardhi.
Changamoto hiyo inaacha maswali kuhusu hali ya vyanzo vya maji.
Kulingana na ongezeko la idadi ya watu, pia shughuli za kiuchumi nazo zimeongezeka. Hii imesababisha maeneo ambayo upatikanaji wa maji uko karibu, shughuli nyingi zimekuwa zikifanyika maeneo yale, ikiwemo shughuli za kilimo, uchenjuaji wa madini.
Ili kupambana na changamoto hiyo, hapa wadau wa mazingira wanalazimika kuweka mjadala katika meza ya duara ili kuja na majibu yatakayotatua changamoto hiyo.
Lengo la mradi huu ni uhifadhi, matumizi bora ya ardhi, lakini na uhifadhi wa mazingira katika bonde letu la Wami Ruvu. Kwa sasa hivi stadi ina thamani ya dola milioni 5.
Kumekuwa kuna nyakati kadhaa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani unakuwa unakosa kabisa maji na serikali inafanya mambo makubwa sana kuhusu usambazaji wa maji kwa kaya na maeneo yanayohitaji maji. Mtaona tuna miradi mikubwa sana.
Tunatarajia kwamba matokeo mengine ni kuongezeka kwa 20% ya maji yanayotiririka katika mito ya bonde la Wami Ruvu.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Mtazamaji, ripoti ya Remi Yasinti kutoka mkoani Morogoro inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi. Tutarejea.
Habari moto moto na za uhakika unazipata chap chap kupitia TSN e-paper. Kwa mvuvi wa kisasa, taarifa za hali ya hewa, bei za masoko unazipata kiwepesi sana kiganjani mwako na TSN e-paper. Safari ni ndefu eh? Sawa, ila no stress, hupitwi na chochote ukiwa na TSN e-paper. Pakua sasa TSN e-paper, soma magazeti yako pendwa ya Daily News, Habari Leo na Spoti Leo kwa urahisi. TSN e-paper, habari kiganjani mwako.
TSN ni zaidi ya habari.
Maisha ni mazuri. Soft Care Pads. So fit, so right.
Habari moto moto na za uhakika unazipata chap chap kupitia TSN e-Paper. Kwa mvuvi wa kisasa, taarifa za hali ya hewa, bei za masoko unazipata kiwepesi sana kiganjani mwako na TSN e-Paper. Safari ni ndefu eh? Sawa, ila no stress, hupitwi na chochote ukiwa na TSN e-Paper. Pakua sasa TSN e-Paper, soma magazeti yako pendwa ya Daily News, Habari Leo na Spoti Leo kwa urahisi. TSN e-Paper, habari kiganjani mwako.
TSN ni zaidi ya habari.
Toto toto ameamka, anatabasamu, amechangamka. Mwache na cheza cheze, akitaka ruka ruke, Soft Care humwacha mkavu na furaha muda wote.
Softcare Baby Diapers ina teknolojia ya juu yenye viwango bora vinavyozuia kuvuja. Vimetengenezwa kwa ajili ya mtoto wako.
Soft Care Baby Diapers, zawadi bora kwa mwanao.
Do you got a peace of mind I can borrow? We living for today. Are you thinking about tomorrow? The sunshine in the morning time make you smile. The wind blowing kisses on your face, you'll be fine. We'll be alright. Promise we'll be okay. Let's meet up on planet Earth. Just promise you won't be late. Uh huh. A million people got their hands in the air. You believe it, I believe it now. Everybody say.
Kutana na rafiki yangu kipenzi, ni mrembo sana. Hey bestie, unazionaje nywele zangu?
Zipi hizo za kichwani kwako au za kwenye hilo chanuo? Subiri, unachohitaji ni Mega Growth Living Strengthener. Ina mafuta yatakayoboresha nywele zako na utaagana kabisa na tatizo la kukatika kwa nywele. Wow, nimezipenda nywele zako.
Kweli? Sema kwa heri. Agana na tatizo la kukatika katika kwa nywele. Mega Growth Leave-In Straightener ndiyo suluhisho pekee.
Mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini anawapongeza wahitimu wa kidato cha sita kwa ufaulu mzuri na kuwakaribisha kujiunga na masomo ya elimu ya juu katika Chuo cha Mipango kupitia oas.irdp.ac.tz. Chuo cha Mipango kinatoa programu mbalimbali za masomo ya bachelor degree zikiwemo Regional Development Planning, Urban and Regional Planning, Project Planning and Management, Environmental Planning and Management, Population and Development Planning, Development Finance and Investment Planning, Urban Development and Environmental Management, Community Development, Human Resource Management, Business Administration, Accounting and Finance, Information Technology, Economics, Land Management and Valuation, Statistics. Chuo cha Mipango ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Fedha. Kupanga ni kuchagua. Tafadhali wasiliana nasi kupitia nambari 0746777001.
Na mtazamaji, karibu tena, bado tupo nawe katika TBC Aridhio. Katika kasi ya mwendokasi, mwandishi wetu Safina Yasin anaangazia namna ujenzi wa miundombinu ya barabara za mwendokasi utakavyokuwa suluhisho kwa wanafunzi wanaotegemea usafiri wa umma kufika shuleni.
Mimi ndo naondoka jamani.
Okay, sawa, kwaheri.
Ah, kwa
Kila hatua ya Romeo ni hatua ya kufikia ndoto zake, ndoto ambazo saa nyingine anakuwa na mashaka ya kuzifikia. Romeo anasema asubuhi kwake inakuwa ngumu pale tu anapoitafuta njia ya kuisaka elimu.
Nafika kituoni asubuhi na mapema saa 10, saa 11 gari inakuja, lakini konda anasema hapaki mwanafunzi au la, yani unakuta ni anachukua nauli sawa sawa na yeye anachukua kwa mtu mzima.
Nakutana na wakina Romeo wengine hapa, wanasema hali huwa ngumu asubuhi na jioni.
Tunapata shida kama makonda wanatukataa, labda uwe na chenchi kamili, saa nyingine hata ukiwa na chenchi kamili bado tena unakataliwa.
Unakuta unaamka mapema sana, afu magari yenyewe unapata kwa shida. Wengine unaweza ukafika shuleni hata saa 3.
Kwa wazazi na walezi, wasiwasi unakuwa tangu mtoto anapoondoka nyumbani asubuhi mpaka anaporudi nyakati za jioni.
Sasa mpaka kishafika jioni, kurudi changamoto inazidi kuwa kubwa. Kwa unakuta anatumia muda mkubwa sana barabarani mpaka kufika nyumbani, unakuta nyumbani anafika saa 2, siku nyingine mpaka saa 3 ndo anafika. Ikizidi sasa pale unaanza kuwa na hofu.
Lakini ile hamu na ghamu kwao ni hii hapa.
Katika hizo mwendokasi zitakazokuja, tunaomba zitolewe hata student service hata 5 tu.
Usafiri utakuwa rahisi na hizi shida zote zitapungua na kila mtu atawahi shule kama kwa wakati.
Italeta matumaini kwa wanafunzi kuwahi shuleni, pia kurudi nyumbani kwa wakati. Nadhani italeta nafuu kwetu sisi hata wazazi kutokuwa na hofu ile kusema mwanafunzi wetu ameenda kupanda daladala atachelewa, au ametoka shuleni sasa atachelewa kurudi shuleni. Italeta unafuu mkubwa sana.
Ndoto hii ya Romeo ndiyo ndoto ya serikali pia. Usafiri wa uhakika kila kona ya jiji na kupunguza adha kwa wanafunzi kama Romeo na wakazi wengine. Na ndoto hii inakaribia kutimia. Safina Yasin, TBC.
Naam, hiyo ndiyo kasi ya mwendo kasi. Zaidi ya hati miliki 60,000 za ardhi zimetolewa na Wizara ya Ardhi kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali kupitia programu ya kliniki ya ardhi ambayo imezinduliwa nchini kutatua migogoro ya ardhi katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkuu wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Maulid Sulumbu, amesema programu ya utoaji wa hati miliki za ardhi katika wilaya hiyo inaenda kupunguza changamoto ya muda mrefu ya migogoro ya ardhi katika bonde la Usangu wilayani humo. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Hosea Cheo.
Bonde la Usangu ni miongoni mwa maeneo mkoani Mbeya yenye migogoro isiyokwisha baina ya wakulima na wafugaji. Wizara ya Ardhi inakuja na suluhisho la kudumu katika kutekeleza sheria ya matumizi bora ya ardhi kwa vitendo.
Katika zoezi hili la kliniki tunaloliendesha ndani ya siku 14, malengo mahususi ya zoezi hili kwanza ni kutoa huduma zote za sekta ya ardhi ili wananchi waweze kuzipata katika kliniki.
Kukabidhiwa kwa hati miliki za ardhi kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali inatajwa kupunguza migogoro ya mipaka na uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa.
Naingiliana kwa namna ya mawe ya mwanzo kwamba ni mawe ambayo alikuwa anaweza kuhama, mtu anaweza akahamisha akabadilisha mpaka akatengeneza mpaka mwingine wakati wewe haupo, lakini leo kupitia hati manake tayari huu ni mpaka wa kudumu ambao utaendelea kubaki kama walivyochora wataalamu.
Kwa na kero nyingi sana kuhusu ardhi, kuhusu mipaka. Mara nyingi kwenye ofisi yangu utatuzi mwingi wa kero za wananchi ilikuwa ni mipaka, lakini kwa sasa hivi hii imepungua sana.
Tafikia Mbarali hatua ya kwamba unapolalamika eneo lako tunakwambia tupe hati yako, hati yako inasemeje, na tupe hati yako. Hiyo ndio tija ya juu kabisa kabisa katika kutatua migogoro kuliko kuongelea migogoro mipaka ile ya asili kwamba ulikuwa mti, ulikuwa korongo, mti unaondoka, korongo linaondoka, linahama, mtu anahamisha, mtu anakata, ushahidi unapotea.
Utunzaji mbaya wa kumbukumbu za ardhi sasa hazitakuwepo tena katika sekta ya ardhi.
Mkuu wa wilaya ya Mbarali Maulidi Sulumbu anaamini utoaji wa hati miliki zaidi ya 60,000 kwa wananchi laweza kuwa suluhisho la kudumu la migogoro ya ardhi wilayani Mbarali.
Upatikanaji wa hati za umiliki wa ardhi kwa wananchi wetu wa wilaya Mbarali, sisi tunaona ni hatua moja kubwa ya kwenda kutatua migogoro ya ardhi ambayo mara nyingi wananchi unakuta wanagombania eneo moja kwa kuwa hawana nyaraka inayoonyesha umiliki wa eneo hilo. Kwa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 3.7 Kwa ajili ya mradi huu.
Wizara ya Ardhi imeamua kutekeleza programu ya kliniki ya ardhi nchini kote ili kumwezesha mwananchi kumiliki hati miliki ya kidijitali. Hosea Cheo, TBC, Mbeya.
Mtazamaji, tuelekee sasa kwenye michuano ya CHAN 2024. Ikiwa michezo ya CHAN hatua ya makundi leo hii itaendelea pale kisiwani Zanzibar kwa michezo miwili kupigwa, bingwa mtetezi Senegal dhidi ya Congo Brazzaville, kisha Sudani kukipiga na Nigeria. Yapo yaliyojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na majukwaa ya kimichezo. Ripoti ya Steven Kigora inaeleza zaidi.
Uhondo na burudani ya michuano ya CHAN 2024 umezidi kushika kasi. Afrika Mashariki inazidi kuitikisa Afrika na kulishangaza bara zima kwa soka linaloonyesha. Hii ni zaidi ya burudani ya kandanda inayopatikana kwenye michuano hii. Mataifa yote matatu yaliyoandaa michuano hii yanaongoza kwenye makundi yao. Tanzania tayari ikavuka mlango wa makundi katika robo fainali. Uganda nao mambo yanawakolea vizuri, na matalii wa Kenya nao mambo ni super. Taifa Stars baada tu ya mchezo wake dhidi ya Madagascar alikuwa ameshavuna milioni 200, ila bado wadau wamezidi kuvutiwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizi na kumwaga minoti kwa Taifa Stars. Uganda nao mambo yao ni mazuri, wanavuna kila mmoja kwa mkono wake. Kenya pia ni bandika bandua, tambo za kupata pesa, tambo za kupata ushindi wakiwa pungufu, wanasema kwao imekuwa ni surprise. Lakini huko TikTok hawashikiki. Leo hii pale visiwani Zanzibar saa 11 jioni ni mabingwa watetezi Senegal dhidi ya Congo Brazzaville, kisha saa 2 usiku ni Sudan dhidi ya Super Eagles Nigeria. Zote hizi ni kupitia TBC1 na TBC Taifa. Kutoka Dar es Salaam, Jito Maraba, mimi Steven Kigora wa TBC.
Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha TBC Aridhio kwa siku ya leo, na hivi punde utajiunga na wenzetu katika kupata uchambuzi wa mechi ambazo zitapigwa hii leo katika michuano ya CHAN. Mimi ni Elizabeth Mramba, endelea kufuatilia TBC1.